Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hii ni fainali ya Gwajima Rede Cup 2024 mtaa wa Mbezi Mtoni, kata ya Mbezi Juu. Fainali hii imekuwa na matukio mengi ya kusisimua, huku wengine wakiwa wana furaha na wengine wakiwa wana huzuni. Kabla ya mtanange kuanza, wajumbe kutoka shina namba 14 na shina namba 3 ambao timu zao zimefanikiwa kutinga fainali ya ligi hii ngazi ya mtaa walikuwa wanatambiana tambo na vijembe mbele ya mheshimiwa mbunge, lakini kipenga cha refa kilipulizwa, mchezo ukaanza kuchezwa. Hapo ndipo hisia kali za mashabiki zilianza kuonekana. Wengine waliimba na kucheza, mavuvuzela yalipulizwa na huku wengine wakiwa wanasikitika. Dakika 90 ziliisha, bingwa akapatikana ambaye ni shina namba 3 la mjumbe Hawa Sadiki. Hawa walijinyakulia kitita cha fedha shilingi milioni 1 taslim. Walifurahi sana hadi machozi yaliwatoka. Na mshindi wa pili ni shina namba 14, walipewa kiasi cha fedha shilingi 500,000, huku mshindi wa tatu aliondoka na maokoto ya shilingi 300,000 taslim. Vile vile timu zilizokuja kushiriki fainali hii kutoka matawi mbalimbali pamoja na kata, hawa walipewa zawadi za jezi pamoja na maokoto. Vile vile timu ya jimbo la Kawe siku ya leo katika tukio hili la fainali walimkabidhi mheshimiwa mbunge zawadi ya kombe ambalo walilipata katika mashindano yaliyojumuisha majimbo matano ya mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo jimbo la Kawe walijinyakulia kombe hilo na siku ya leo wamekuja kumkabidhi mbunge wao. Fainali hii ilisindikizwa na burudani kede kede, wasanii na madancers walikuwepo na walipata maokoto. Hii ndiyo maana halisi ya mchezo ni afya na ajira, chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Kawe Daktari Josephat Gwajima Mneki. Jina langu ni Janet Michael na kazi iendelee.